Ushawahi kupanda ndege?
Ah, si ni vitu vyangu hivyo mjomba, nianze kusema hapa tena. Ni ndo kitu nilichozoea, ndo natumia mara kwa mara.
Hatari.
Ndege
Unajua gharama ya kupaki ndege?
Kupaki bado. Ila kuna msanii alisema ananunua pia, wakasema parking ndo imemshinda. Nafikiri bado sijajua itakuwa, lakini ni bei rahisi. Mbona zinakaa sana pale airport? Sidhani kama ni bei hivyo, yes.
Kwa nilivyosikia sikia kwamba hapa kibongo bongo siku moja ni 500,000 kupaki ndege.
Yeah. Tabaki abiria. Tabaki kama abiria.
Sasa bwana, jamaa mmoja anaitwa Trevor Jacob mwenye umri wa miaka 29 nchini Marekani.
Yeah. No.
Jamaa huyu ni pilot lakini pia ni skydiver.
No.
Anafanya yale mambo ya skydiving. Yeye amewahi kucrash an airplane ya kwake, ni ndege yake, ili kuongeza viewers wa YouTube. Alirekodi ndege hii ikipata ajali. Unaona mwamba alivyotulia pale.
Mm.
Yani yeye anafanya vitu vyake extraordinarily ili tu kuongeza viewers wa YouTube.
Wa YouTube.
Na ukiangalia na subscribers 140,000K.
140,000.
Yes, 140K. Lakini pia hata video hiyo ambayo alitengeneza ina about milioni 2.9 viewers mpaka sasa hivi. Nataka kwanza tuende tukaangalie tukio ya mwamba alilolifanya kwanza la kuweza tu kukuinani hiyo ndege ili aweze na yeye kutoka aweze kushoot hiyo clip ya dakika 13 akiwa anafanya hilo tukio la kishujaa la kuweza kuangusha ndege yake ili tu kuweza kupata hao viewers. Studio.
Oh, oh my gosh. Oh my gosh. Get me out of this. Come on. Oh, got my elbow. I'm just so happy to be alive. I'm just kind of, oh, I don't even know, man. Thank you, God. Thank you, universe.
Ha.
New.
Tari.
How would you crash an airplane for YouTube viewers? How? Kwa nini? Kwa nini ufanye uharibifu wa kuharibu ndege yako ili upate viewers? What for?
Umeona ile ndege? Japo kwa ndege kenyewe sidhani kama bei hiyo na penyewe. Mwanzoni mimi ona hakana hata siti. Unajua huyu bwana naye bwana Trevor, bwana Jacob naye ni wa kumhoji hii ndege ni ya shilingi ngapi? Saa zingine kwa sababu nimeona haina hata siti mule ndani, yeye mwenyewe amekaa sijui ni kwenye kiti cha ndani. Umemwona alivyo? Kwanza mlango ulikuwa ni kama mbovu. Sasa huyu Trevor naye ndio maana hata ukiangalia viewers sio zaidi alivyotarajia. Wamepatikana viewers wa kawaida sana kwa sababu hata watu nao wameona anatuchezea. Ndio ndege ya kwenda kutupa. Huenda ilikuwa tayari inasumbua akasema akaitupe. Japo ni jambo la ndege, unajua ndege hata ikiwa inasumbua ndio utupe.
Kangekuwa kanamsukuma hata kwenda sokoni. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kandege kenyewe kwanza sio ndo zile. Nilishtuka mwanzoni mimi nikajua habari ndege ile ilikuwa, kumbe utwa. Uto ni saa tu na huku labda umetupa nani. Tukiri kuu.
Lakini sasa mjomba, subiri kwanza.
Yeah.
Unajua kwamba hilo ni kosa la uharibifu hata kama mali ni yako.
Hapana. Sidhani kama ni uharibifu. Labda.
Bwana Jacob sasa hivi yuko hatiani kufungwa miaka 20 jela.
Hey.
Kwanza anashtakiwa kwa kosa la kuzuia uchunguzi na kuyaharibu mabaki ya ile ndege.
Kwamba walikuwa wanataka wachunguze kwa nini ameangusha.
Kwa nini? Kwa sababu amekiri kabisa kwamba alifanya makusudi.
Hey, ni yake. Serikali nayo, ila serikali nayo kuna vitu hiyo inawaacha watu.
Hata kama ni yako.
Si ameharibu alichonunua au labda pale ilipoangukia labda aliua wanyama pori, huwezi kujua. Kwa sababu mambo ya serikali haya, ukizaliwa unakuwa ni mali ya jamhuri. Ukiwa tumboni ndo wewe na wewe kwa mama yako, lakini ukishazaliwa tu unatakiwa utii mamlaka sehemu ambayo uliopo. Lakini mimi binafsi, yani ni saa tu nimepasua chupa yangu ya chai nayo niojiwe.
Yaani kilichotokea ni kwamba hizi picha za hii ajali ziliangaliwa, hizi video ziliangaliwa na watu karibu milioni 3. Na hawa watu akili yao walikuwa affected saikolojia kabisa, walijua hii ajali imetokea. Umeona? Hii ajali imetokea, bwana Trevor labda akapata ajali kweli, kumbe kairusha ndege makusudi.
Okay, yeah. Jacob kwa kweli alikosea hapo, sasa siko upande wake. Kwa hiyo hii inatufundisha tu kuna vitu vingine okay, unaweza ukawa viko kweli ndani ya uwezo wako, lakini pia inabidi uangalie zile kwamba madhara yanayoweza kutokea baada ya wewe kufanya hilo jambo.
Kwa hiyo kinachomponza bwana Trevor, yeye amekiri kusababisha ajali hiyo kwa makusudi.
Kwamba kweli makusudi. Bora angesema niliona imeisha mafuta nikaona niruke nijiokoe. Hapo kweli wangemuelewa, lakini sasa kama amesema makusudi basi afukuzwe nchini hapo. Kama inawezekana kufukuzwa afukuzwe, au ni jela basi aende, ili iwe fundisho kwa vijana wengine wenye tabia kama za Jacob.